Kama ametumwa na vinywele vyake vile ambavyo ametia rangi vinavyowaka kwa juu, aache mambo ya kijinga ya kumwongelea Konde, afanye mambo yake. Nitakula naye sahani moja, nitakula naye sahani moja na vinywele vyake vile ambavyo ametia rangi vinavyowaka kwa juu.
Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock I'm out.
Yes, ebana mtazamaji wa PTVTanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ebana, jambo kubwa ambalo limekuwa likishangaza watu wengi sana ni baada ya Mr Pimbi, yule mchekeshaji maarufu yule Tanzania, kuendelea kumsema ama kumzungumzia Harmonize kwamba ni moja wa wasanii ambao hawafanyi vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hasa nikaona ni kucheki bwana Achaga, mdau wa Konde Gang. Unazungumziaje yale maneno ambayo huwa muda mwingi sana Mr Pimbi anazungumza kuhusu Harmonize? Karibu.
Yes, anaitwa Pimbi. Unajua lakini maana ya neno Pimbi?
Mimi sifahamu.
Pimbi ni mtu ambaye hana akili. Pimbi ni mtu ambaye hajielewi. Pimbi ni mtu zipe zipe. Yaani kuna muda zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka. Kwa hiyo sasa usiamini sana maneno anayokuwa anakuambia Mr Pimbi, na ndio maana niliweka comment siku ile nikasema kwamba angalieni watu wa kuwaoji, msioji mapimbi machizi, mtakuja kupigwa makofi siku moja.
Mr Pimbi anaongea ukweli siku zote.
Amna, yule hajawahi kuongea ukweli tena, namuonya. Namwambia kabisa Mr Pimbi aache ujinga, aache kuanza kumuongelea Konde vibaya.
Kwani kuongelea mtu jambo fulani anapokosea kuna haja ya kumpinga?
Sasa unaona anaongea pointi gani yule? Yule anajielewa, anaongea vitu vya uongo, anaongea vitu ambavyo havina mbele wala nyuma. Kwanza mtu mwenyewe ukimwangalia we mtu nywele kaeka ana rangi mbili za nywele. Wewe unamuona akili ni nywele, sasa akili zake azitia rangi tena. Ana rangi mbili, ana kakiduku fulani kamekaa hivi, sio kama kitu gani. Hivi unaweza ukamuelewa kweli maneno anayokuwa anaongea yule? Yule yeye anachotaka amedrop sasa hivi, anataka sui ndo afahamike kupitia Konde, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanataka wafahamike kupitia Konde. Namuonya kama ataona hii interview, namuonya sitaki amuongelee Konde vibaya, na kwa yoyote ambaye atakaoongelea Konde vibaya nitakula naye sahani moja.
Ati?
Nitakula naye sahani moja. Mwambie kabisa Pimbi na vinywele vyake vile ambavyo ametia rangi vinavyowaka kwa juu, aache mambo ya kijinga ya kumwongelea Konde, afanye mambo yake. Kama ametumwa basi mwambie ametia nanga, ameshindwa kwa Konde Boy.
Muda mwingi sana nyinyi mafans ama wadau wa Harmonize Konde Boy mnachukia sana kuambiwa ukweli. Nini shida?
Sisi hatuchukui kuambiwa ukweli, pia tunatamani mawazo yaje kwa sababu ya watu kutushauri, mona, kutuambia kwamba kuna moja mbili tatu kuhusu Konde, lakini kuna vitu vingine ukisikiliza mpaka unachukia, unatamani umpige mtu makofi. Mtu anamwongelea mtu vibaya, yani kama si kitu gani. Umeona? Konde ni msanii namba moja Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Hilo halina mpinzani. Sasa unapokuwa unamuongelea vibaya kwa kisa unatafuta ugali au umetumwa na watu fulani, sisi tutadili na wewe.
Anamweka sawa.
Anamweka sawa kwa kitu gani? Anamweka sawa kwa kitu gani?
Kwenye muziki ambao Konde Boy anaufanya.
Nilisikiliza ile interview ya Mr Pimbi. Sui Harmonize sui kavaa nguo sui nini na nini, nilimsikiliza vizuri kabisa. Nyinyi mnamuoje yeye mwenyewe t-shirt aliyovaa ile? Ukienda Ilala pale ni kwenye Saula Saula. Umeona? Ukienda pale nanili Ilala kwenye Saula Saula unazipata zile t-shirt kama alizovaa Mr Pimbi. Sasa huyo Pimbi yeye anajiita Pimbi, sisi tutampindisha kweli kweli. Yaani huyo Mr Pimbi sisi tutampindisha. Pimbi ni mtu ambaye hajielewi, hana akili.
Mzee wa busara yule, mzee wa fakti.
Anaongea fakti gani? Anaongea ujinga ujinga.
Anaongea yale mambo ambayo anayaona kwa msanii wenu Harmonize, kwamba Harmonize anayumba kwenye muziki wake ambao anaofanya.
Harmonize ni msanii mkubwa Tanzania na ni msanii ambaye huwezi kumlinganisha na msanii mwingine yoyote hapa Bongo. Umeona? Unapokuja kumwongelea mtu vibaya unatakiwa uangalie, ujiangalie mara mbili mbili. Kuna watu nyuma yake. Umeona? Kuna watu nyuma yake. Kwa hiyo mimi Mr Pimbi namuonya adili na msanii wake. Kama kuna msanii anamlipa adili naye, amuongelee yeye. Hatutaki amuongelee Konde vibaya.
Lakini msanii wenu sasa hivi hakuna kitu ambacho anakifanya. Msanii wenu anaimba ngoma inaitwa Meloa. Msanii wenu anaimba anasema kwamba Leave Me Alone. Ni ngoma ambazo hazina power ndani ya industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Ni nyimbo ambazo zinapendwa na Watanzania kama Leave Me Alone. Ni nyimbo ambayo inaelimisha. Hata kupitia nyimbo ya Harmonize mimi kuna baadhi ya marafiki nimewapunguza. Hatutaki chawa sisi. Sisi tunachomwamini nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo yuko upande wetu sisi. Mwenyezi Mungu ndo anayetusimamia sisi. Kwa hatuwezi kudili na mtu mwingine kwa sababu eti tu ni chawa. Wao kama wana machawa, acha waongezeke machawa kwao. Kama mziki wao unawasababisha pana wapate machawa, sisi hatutaki machawa. Kama unakumbuka tumetoa ngoma Ameloa, Leave Me Alone, zote zikapangana kwenye trending. Ina maana ni ukubwa wa Konde Gang, ni ukubwa wa Harmonize ndio uliosababisha mpaka kwenye trending tukawa namba 1, namba 2 na mpaka namba 3. Sasa Rayvanny anajitahidi, lakini bado akaze buti.
Mr. Pimbi anasema kwamba Konde Gang hamna chochote, lebo inakwenda kufa ile Konde Gang.
Sasa
Hii kauli ya Mr. Pimbi kwamba Konde Gang inakwenda kufa, wewe kama mdau wa Konde Gang unaichukuliaje kauli ya Mr. Pimbi kwamba Konde Gang inakwenda kufa muda sio mrefu?
sisi ndo tunajua Konde Gang ipo, na ndo nakujibu swali lako kwamba Konde Gang ipo na Konde Gang haiwezi kufa. Konde Gang ipo, ipo, ipo na ipo tena.
Sasa Mr. Pimbi anasema kwamba Harmonize aende akajifunze ubunifu kwa Rayvanny.
Sasa Mr. Pimbi nilimsikiliza ile interview aliyozungumza. Hivi kwa mfano Mr. Pimbi anasema eti Rayvanny nanili Harmonize ajifunze kwa Rayvanny. Ajifunze kitu gani? Kuna kitu ambacho hakijui, kuna kitu ambacho sisi hatukijui, kuna kitu ambacho labda sisi hatukijui. Pimbi inavyoonekana yuko Next Level Music, yuko upande wa Rayvanny, na ndo maana unavyokuwa anakuwa anaongea anakuwa anamcompare Harmonize na Rayvanny. Napenda tu kumwambia kitu kimoja, kati ya Rayvanny na Harmonize ni mbingu na ardhi, yani ni vitu ambavyo haviwezi hata kukaribiana. Rayvanny ni msanii bado wa kawaida, yani ni msanii mdogo, yani ni msanii mdogo wa kawaida ambaye alikuwa anabebwa na lebo yake, ambaye ametoka kwenye lebo yake, sasa hivi anatapatapa kupata followers na views nyingi kwenye YouTube.
Rayvanny
Lakini ukiangalia Konde Gang kipindi Konde Boy kipindi katoka kwenye ile lebo bado yuko vile vile, kasimama namba 1 na bado anaimba vizuri. Rayvanny katoka Wasafi, lakini bado tunaona kabisa kwamba huyu mtu anahitaji huruma ya Mungu ili mziki wake uweze kuendelea vizuri. Sasa hivi kuna baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya watu ukiwauliza Rayvanny hawamjui. Hawamjui.
Ati?
Kuna baadhi ya watu ukiwauliza Rayvanny wanasema hatumjui Rayvanny sisi.
We, Chui.
Chui ndo nani? Watu hawamjui.
Rayvanny.
Mimi nakwambia kuna baadhi ya watu ukiwauliza Rayvanny ni nani hawamtambui, kwa sababu akitoa nyimbo hazisikiki tena, akitoa nyimbo hazifanyi vizuri tena kama kile kipindi anabebwa na lebo yake. Kwa hiyo Mr. Pimbi ndo kitu ambacho anatakiwa ajifunze na aangalie. Harmonize na Rayvanny ni mbingu na ardhi. Rayvanny kazidiwa mbali sana na Konde sana. Rayvanny ndo anatakiwa aje sasa tumpe madini kwamba sisi tulivyotoka pale tumepata faida gani na tumefanya kitu gani. Rayvanny ndo anatakiwa aje ajifunze, tumpe mbinu kwamba sisi tumefanyaje fanyaje mpaka sasa hivi tumestili namba 1 Tanzania. Rayvanny anaenda kufa, maskini ya Mungu.
Rayvanny
Anaenda kufa, anaenda kupotea kwenye mziki.
Rayvanny atakufaje kwenye muziki wakati Rayvanny ndio mwanamuziki pekee ambaye ana tuzo kubwa duniani ya BET Award?
Aliipata mwaka gani?
Kama miaka 4 ama 5 imepita.
Unaongelea miaka 4 iliyopita, na kuna watu wengi walipata tuzo kubwa miaka 4 iliyopita, wako wapi?
Hatuoni Harmonize akiwa nominated kwenye tuzo.
Kuja kuwa nominated kwenye tuzo ni moja pia ya hatua ambayo imefanyika, umeona? Alafu sasa hivi tuzo za sasa hivi nyingi ni za mchongo, umeona? Wewe jiulize kwa nini zilivyokuja tuzo za Tanzania kuna wengine walikuwa hawapo nominated kwenye tuzo za Tanzania.
Labda ikitokea sasa bwana ukakutana na Mr. Pimbi, utamwambia neno gani Mr. Pimbi kama ikitokea ukakutana naye?
Mr. Pimbi nitamshauri tu na nitajitahidi nimkutanishe na Harmonize ili aone madini. Aone madini ambayo tunayo Konde Gang Music World. Umesikia? Mr. Pimbi endapo ikitokea nikakutana naye nitamshauri kwamba aache kuongea vitu ambavyo havina ukweli, aache kuongea mambo ambayo hayana kichwa wala miguu, na nitambadilisha jina lake, asiitwe Mr. Pimbi bwana, asiitwe Mr. Pimbi.
Natamani kumpiga makofi Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi sitamani kumpiga makofi, natamani nimbebe hivi kama mtoto hivi, alafu nimweke tu chini basi. Nikabebe tu hivi tap, alafu nikarudishe chini. Nikamwambia bana, acha kuongea mambo ya ajabu bwana. Huwezi kumpiga mtu makofi. Kwa nini umpige mtu makofi? Mimi kwa furaha ambayo nitakutana nao, nitamuona, nitambeba tu hivi. Alafu nitamrusha hivi juu, alafu namdaka namrudisha chini. Namwambia bwana, acha kuongea vitu vya hivyo bwana.
Na vinywele vyake.
Vile vinywele ambavyo ametia rangi hapa kama kisahani.
Neno moja kwa Harmonize, kwa sababu tuliona Harmonize kaachia ngoma yake juzi inaitwa Leave Me Alone. Umeonaje kwanza ngoma ya Harmonize hii ya Leave Me Alone?
Kali sana. Nyimbo kubwa. Nyimbo ambayo inaelimisha, nyimbo ambayo inafundisha.
Nyimbo ambayo haijafika popote.
Awe. Nyimbo ambayo inaelimisha ndo nyimbo kama zile watu ambazo wanazipenda kuzisikia kwa msanii Harmonize. Ni nyimbo ambazo zinaelimisha. Kuna watu wengine unakuwa nao wakati wa raha, wakati wa shida wanakukimbia. Ndio maana tumesema sisi hatuhitaji chawa, hatumtaki mtu yoyote, tunamtaka Mwenyezi Mungu tu, maana Mungu ndo anayejua kesho yetu. Wewe unasema nyimbo haiko vizuri, nyimbo unamshirikisha Mwenyezi Mungu katika uandishi, unasema nyimbo haifiki kokote. Eh?
Leave Me Alone.
Na Mr. Pimbi, I Leave Me Alone, kama nyimbo ya Konde inavyosema, nyimbo kali, nyimbo nzuri, nyimbo inaelimisha jamii. Ninaamini Konde ataendelea kututolea nyimbo kali na nzuri ambazo zitatuelimisha zaidi jamii.
Sawa sawa. Bwana, mimi nashukuru sana Bwana Chaga mtu mbaya.
Bana, shukrani sana PTV Tanzania, imekuja kunitembelea tena kwa mara nyingine tena. Nashukuru sana bwana. Haina noma.
Bwana, sisi kama PTV Tanzania tulikuwa tukipiga story kidogo na Chaga mtu mbaya, ni moja ya mafans wa Konde Gang. Tumezungumza vitu vingi sana kuhusu harakati za Mr. Pimbi, lakini pia mambo mengi ambayo yanamhusu Harmonize. Achaga amezungumza vitu vingi sana kuhusu Mr. Pimbi, kuendelea kumzungumzia vibaya ama kumkosoa Harmonize kwenye muziki wake, au sio?
Pimbi amke bana, aache kulalalala bwana.
Nikupe, nikupe nini mpenzi? Nikupe, nikupe nini uridhike? Nikupe, nikupe nini ya ni? Nikupe, nikupe baby. Wenye kuchamba wima wamezaliwa wanasema. Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Nalia na Mola kumbe wanga ndono mixi. Baba, it's Domo Kaya Ferro from the click wa Mandavaku. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.